DJ Sma, Fuse Technology 101 hapa hapa SNS. Kabla ya yote, mimi ni DJ na maswali yamekuwa ni mengi. DJ Sma unapatikana wapi? Then naomba nikufahamisheni kwamba kila Jumamosi napatikana Johari Rotana every Saturday. Na vile vile kunakuwa kuna maswali mengi kuhusu mixtapes na nyimbo zako zinapatikana wapi. Then nimeamua kitu kimoja. Huu mwezi ambao tumeuanza fresh, naomba followers na fans wote wa Fuse mcomment your 3 favorite songs, mwandike nyimbo zenu tatu pendwa, nyimbo ya bongo iwe ni nyimbo ya Kiafrika au ni nyimbo ya mbele. Then kila mwisho wa mwezi nitakuwa natengeneza mixtape ambayo nitakuwa ninaiweka katika account zangu, then wote tutapata kufaidika na kuenjoy mix, kwa sababu maswali yamekuwa mengi. Elon Musk, mmiliki au tajiri namba 1 duniani na mmiliki wa kampuni nyingi sana ikiwepo Tesla Motors, amelaunch robot yake. Kwanza kabla tujaiongelea robot yake, naomba tupitie aina tofauti tofauti ya robots. Robots ziko za aina nyingi, lakini tutaleta kwenu aina tofauti kwa ufupi. Kuna aerospace, ni robots ambazo zinafanana na ndege. Mara nyingi sana zinatumika kwa ajili ya surveillance, ukaguzi, either niwe industrial au military au kwa ajili ya matumizi ya kijeshi. Then kuna space robots ambazo ni kama Mars rovers. Mara nyingi sana unasikia kwamba NASA, shirika la anga la Marekani, limetuma rovers iko Mars, iko on the moon, au China pia wametuma rover yao, au nchi tofauti tofauti waga wanatuma rover zao. Zile ni space robots au kwa lugha nyingine rovers. Kuna consumer robots. Consumer robots ni zile ambazo zinatumika na binadamu wa kawaida. Either utakuta kambwa kadogo ni ka robot. Kuna makampuni kama Sony wametengeneza consumer robots, au unaweza kukuta ni vacuum. Vacuum si tunazoea ya kusafishia makapet ambayo tuna operate wenyewe, lakini kuna ambazo zina operate zenyewe. Unaweza ukaiweka hapa chini, ina sensor ambayo inazunguka humu ndani, haijigongi wala ikwai wala inajua njia zake za kupita, inafanya usafi. Hizo ni moja ya robots. Vile vile kuna AI powered assistance. AI ni artificial intelligence ambayo tushai kupitia kipindi cha nyuma tukasema ni akili bandia. Vile vile kuna assistance ambazo zinakuwa powered, zinawezeshwa na akili bandia. Hizi zote ni kwenye consumer robots. Kuna disaster response robots. Hizi zinakuwaje? Hizi zinatumika kwenye kufanya kazi hatarishi sana. Mfano, wote tunafahamu tsunami ambayo ilitokea Asia kule Indonesia na baadhi ya nchi, au kwenye nuclear disaster ambayo ilitokea Japan, au kunapotokea janga lolote, moto au sehemu yoyote ambayo ni hatari kwa binadamu kwenda kufanya zoezi lile, then wanatumia disaster robots, wanakuwa wanatuma robots, especially kama tushai kuona, wengi ni waangaliaji wa movies, mara nyingi kukiwa kuna bomb wanatuma robot kwa ajili ya kwenda pale, kwa sababu ni hatari sana kwa binadamu. Kwa hiyo hizi zinaitwa disaster response robots. Actually zinatumika sasa hivi Ukraine. Then kuna drones. Drones ni aina ya robots. Drones either ni DJI ambazo tunazitumia sisi kwa ajili ya content creations, au kuna ambazo zinatumika for military use kama Global Hawk, Bayraktar, au kwa lugha nyingine unmanned aerial vehicle. Kuna exoskeleton. Hizi mara nyingi either ni kusaidia watu ambao wamekuwa paralyzed au wana disability au wana mapungufu katika miili yao kufunction kawaida, au saa nyingine pia vile vile ni kwa ajili ya kuenhance, kuboresha uwezo wa mwanadamu wa kawaida. Hizi zinaitwa exoskeleton. Kuna underwater robots ambazo tunaita underwater unmanned vehicle. Hizi mara nyingi sana ni aina ya drones ambazo zinatumika chini ya maji. Sasa wengi tumeshakariri kutokana na kuona kwenye movies nyingi, tumetengeneza picha ya sura ya robots ambayo amefanana na binadamu. Hii ndo aliyo launch Elon Musk. Hizi zinaitwa humanoid. They are designed to look like a human being. Zimetengenezwa au zimeundwa kwa ajili ya kufanana na binadamu. Na kuna movie nyingi sana ambazo zipo robots, na ndio maana watu wengi sana wamekariri, wanajua aina za robots ni ambazo zinafanana na binadamu, hujakosea. Lakini pia kuna aina nyingine ambazo hazifanani na binadamu wala haziendi na binadamu. So najua kuna watu ambao wanakuwaga watata sana, yani mtu akishakariri jambo lake naomba tupitie definition ya robots. Robots definition yake, any automatically operated machines that replaces human effort. Maana yake ni nini? Ni mashine aina yoyote ambayo inafanya kazi automatically yenyewe bila kusimamiwa, au kwa kunaita semi automatic, au kwenye usimamizi mdogo.
Kwa kazi maalum ya kupunguza mahitaji ya nguvu ya binadamu, kwa maana kwamba inakuja kureplace, inakuja kuwa mbadala wa nguvu za binadamu au juhudi za binadamu. Na sometimes zinafanana na binadamu au zinafanya kazi za binadamu kama binadamu, au sometimes hazifanani na binadamu wala hazifanyi kazi kama binadamu wala hazifanani na binadamu. Kuna neno robotics, kuna robots na robotics. Robot ndo tulioifanyia definition. Robotics is the engineering discipline dealing with design and construction and operations of a robot. Maana yake ni kwamba robotics ndo elimu ya kudesign hizi robots, kudesign, kutengeneza na kuoperate. Sasa tumeshatoka huko, tunarudi sasa kwa Elon Musk. Sasa Elon Musk amechukua au amekuwa inspired kama products zake nyingi, let's say kama Tesla amechukua kutoka kwa inventor au mvumbuzi wa vifaa vya umeme au electrical ambao ni Nikola Tesla. Katika movie maarufu sana za robots ni Transformers. Kama ni mpenzi wa movie then you know Transformers. Elon Musk kama kawaida yake huwa anakuwa inspired na great people. Kwenye Transformers, kiongozi wa Autobots, kuna Decepticons na Autobots. Autobots ndo marobots wazuri na Decepticons ndo marobots wabaya au maadui. Sasa kiongozi wao anaitwa Optimus Prime. Sasa Elon Musk alichokifanya, ka flip, kapindua meza, ameita Prime Optimus au sometimes anaweza kaita tu Optimus, ndio jina la robot wa Tesla. Alizindua robot mbili ambazo zote ziko kwenye mfumo wa humanoid, kwa maana kwamba zinafanana na binadamu. Zimefanya function ndogo ndogo, very basic, kutembea, kupunga mkono, lakini mwenyewe anasema kwamba zina uwezo wa kufanya function zaidi ya hapo. Bei yake ni $20,000. Inategemea zitaanza kuuzwa miaka 5 baada ya sasa hivi. Kwa maana kwamba si tuko mwaka 2022, kujumlisha 5 ni ngapi? 2020 na naomba unikomentie hapo chini, ndo zitaanza kuuzwa. Ameweza kuibuild au kuiassemble ndani ya miezi 8 tu. Kwa hiyo ni muda mfupi sana. Kuna watu kama Boston Dynamics, kuna watu kama Sony, makampuni mengine kama Toyota ambao wamekuwa wanafanya research na building na development kwa muda mrefu sana. Yeye ameweza kudevelop hii kwa miezi 8. Na amesema lengo kubwa zaidi ni kwa ajili ya makampuni yake ya Tesla, then zitakuja kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Kwa maana kwamba tulivyosema matumizi ya robot kwa ajili ya binadamu ya kawaida yanaitwa consumer robots. Sasa magari ya Tesla yanatumia AI, artificial intelligence, kwa ajili ya kunavigate na function tofauti tofauti. Same artificial intelligence au akili bandia inayotumika kwenye magari ya Tesla ndio iko applied kwenye hizi robots. Mungu akitujalia mwaka 2027 ambao watakuwa wako hai, huenda tukaziona Optimus Prime au Prime Optimus au Optimus kama anavyoita Elon Musk. By the way, kama ni mpenzi wa movie, hebu comment hapo. Fuse Technology 101. Hizi ni tech updates hapa hapa SNS. Kama una chochote ambayo ungependa kushare na sisi, tukutane kwenye comments, tukutane DM, tukutane YouTube. Video kwa ukubwa wake inapatikana YouTube, lakini Instagram huwa tunaweka teaser. So ukitaka kuelewa video kwa ukubwa wake, tukutane YouTube. Kama una swali lolote tukutane DM. Narudia tena, ukija DM go straight to the point na nitakujibu. Usije na niaje bro, mambo vipi, nakuaje, hi. Mara nyingi sana huwaga na DM nyingi na comment nyingi huwaga na ziskip. Get straight to the point. DJ Sma, unaweza ukanifollow on Instagram DJSMA255, DJ Sma 255. Na tumesema kwamba kila mwisho wa mwezi nitakuwa natoa mixtape. So naomba andika your 3 favorite songs, nyimbo zako tatu pendwa, iwe ni ya Bongo, iwe ni ya Afrika au iwe ni ya nje, ziandike, nitazikusanya na kila mwezi nitakuwa natoa the Fuse mixtape, mixtape maalum kwa ajili wana Fuse. Fuse Technology 101.